Malezi haya niliyoeleza, yaani kutokana na mmomonyoko wa maadili huo, matokeo yake ni nini? Na kijana yanaweza yakamkuta nini au yamemkuta nini? La kwanza, stress. Sema stress. Anapambana na maisha na jamii yenyewe ndio ipo hivyo na malezi. Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa kwenye stress. La pili, kukata tamaa. Vijana wengi wanaingia kwenye kukata tamaa. Tatu, vijana wengi wanaishi tu bora liende, amekwenda basi. Na nne, basi vijana wengine basi wanakuwa katika mazingira ya kulaumu laumu tu. Tano, basi vijana wengine wanafika mpaka hali ya kujitenga, unaona kama mimi ni mpweke, yani ile kuwa na company na wenzake unakuta inapungua, inajitokeza hali kama anajitenga. Wengine basi, wengine wanakuwa tegemezi kupita kawaida. Hatukatai kutegemea, sawa, lakini anakuwa tegemezi kupita kawaida. Huko unakoishi wanaume sasa wapo wanaoitwa mama Dar es Salaam, katika maana ya kwamba yaani vijana kama nyinyi wamechukuliwa na mama fulani, kula kulala bure nyumbani kwake, akiamka afanye kazi yoyote ni kulewa tu na kurudi pale basi. Sasa huyu anaitwa mama mtu, kijana wa namna. Kwenye parokia zetu wapo, na wengine sio wanakaa kwa akina mama watu wazima, anaweza kukaa hata kwa binti, anategemea kila kitu. Si binti akichoka, bwana hapa mimi nakufuga kama mfugo toka. Kwa hiyo kuna hali kama lile la kwanza, maumivu yale yanasumbua ndani kwa ndani ya mambo mbalimbali, kwa sababu ni mbalimbali. Sasa kijana anaposumbuliwa katika hali kwa muda mrefu, basi anatafuta cha kwanza, atatafuta kujipoza, atatafuta ndio wengine basi wanakomaa kwenye vichungu, bwana anajipoza. Wengine atakwenda kwenye mambo ya ngono, mwingine ukuta na hasira hasira tu, mwingine hata asomeki someki. Sasa haya yote yanaweza yakapata ufumbuzi gani? Yaani utatuzi uwe ni upi? Sawa, utatuzi uwe ni upi? Usisahau kwamba hapo tunatazama hija ndogo ya kiuchumi, kimaadili, ya kiimani. Si utatuzi uwe ni upi? Utatuzi namba moja ni kusali. Utatuzi wa kwanza, piga sala zako sawa sawa. Kwanza niulize, una matatizo au huna matatizo? Labda nianze kuwazumu huku kwanza. Mna matatizo au hamna matatizo? Mimi ni mwazumu hapa, na ndio maana nilifika mapema. Mimi nilifika Alhamisi, ila mtakapokuwa mnafika mimi na wazumu. Vijana mnayo? Tumsifu kwanza Mungu kwanza, alafu tutaelewa vizuri. Sasa tutafanya hivi, huku mtafuata spidi ya mkono huu unaowahusu hawa huku wa kwenye mic, mtapiga makofi mawili hivi, sema yani nikifanya hivi makofi mawili hivi, sawa? Hilo linahesabika moja, ila spidi yake itategemea kushuka na kupanda kwa anza huko mpaka hapo. Wapi wameshinda? Tunarudia mpaka hapo. Kristo. Sasa tuende kwenye wazo lingine. Tumemshangilia Mungu kama wanahija vijana ili atusaidie katika matatizo yetu. Kwa hiyo la kwanza Bwana inatakiwa kusali, na sali kwa imani yako yote, kwa nguvu yako yote. Na mlezi wenu amesema kuna groto hapo, kuna Ekaristi Takatifu. Mimi ninawashauri fanyeni hayo kwa nguvu zote. Nenda kakae kwenye Ekaristi Takatifu, eleza matatizo yako, sali, agiza misa, sali, jiombee kwa nguvu zako zote. Wakati tunaongea habari ya zaka, mimi nikawa nacheka. Nilikuwa paroko kwenye parokia kadhaa toka 2002, miezi tu miwili baada ya kupata upadre, askofu, nimekuteua kuwa paroko wa parokia. Miezi miwili baba, nisubiri kwanza nizoe. Nenda. Nikaenda, ilikuwa Chikukwe pale, nikaenda. Mpaka mwaka juzi nimekuwa paroko. Kwa hiyo mliposema habari ya zaka, nilikuwa nawatazama vizuri na ninaelewa. Vijana hawalipi zaka.
Jana wali katika wanaoongoza kulipa, kumbe sasa lipa kusindikiza matatizo yako. Mungu, mimi nalipa zaka yangu hii na tatizo hili. Unapofanya hivi, Yesu atakuunganisha na damu yake azizi, damu yake yenye thamani, damu yake takatifu iliyomwagika msalabani, atakusaidia tatizo lako hilo. Tunaelekea kwenye Christmas, sio? Gloria. Wale wachungaji kwanza kabla sijamaliza, kwanza niwapongeze jamani, mnaimba vizuri. Mmesikiliza pale, ila tu umeme ulizingua zingua. Mnaimba vizuri. Malaika walipoenda kuambia wale wachungaji sio kwamba Mwokozi amezaliwa, mtoto mchanga hivi na hivi na hivi, nendeni mkamuone, sio? Msafara ukaanza, malaika wako juu juu hapa, wachungaji hao na mifugo wakafurahi kusikia mziki unapigwa. Walisikia kinanda, kinubi, si ngoma, si mziki uliporomoshwa na malaika wenye vifaa vyote vya muziki. Ndio kusema Mungu ni tajiri, si hata hivyo vyote ni vya Mungu na wale walikuja navyo, hao wakausikia muziki tu. Piga kinanda wamuoni, lakini kinanda unakisikia. Ngoma hazioni, ngoma zinapigwa, filimbi na kadhalika. Yesu ni tajiri, ni mfalme. Tusali tu kwa nguvu. Hilo moja. La pili la kufanya, kuungama dhambi na makosa. Kuungama dhambi na tunapoungama dhambi tunajiunganisha na Mungu. Kwa hiyo ni baraka kubwa na nguvu kubwa ya Mungu tunapoungama. Sasa unapoungama na unapoenda kufanya kazi zako na umemwomba Mungu, ni baraka na nguvu kubwa ya Mungu. Kwa hiyo tuwe tunaungama dhambi na shetani bwana akijua hawa wakiungama watatoka mikononi mwangu, ndio anatufanya tusipende kuungama. Tuwe wazito kuungama. Na vijana wengi hawaungami, si? Vijana wengi hawaungami, ni kweli. Lakini sio nyinyi, mimi sijawaona, lakini sio. Ila labda mpaka mwisho nitajua ni na nyinyi mpo au hampo. Lakini kuungama, ungama dhambi zako. Na unapoungama pia unamfukuza shetani na nguvu zake zote, asikufunge funge, asikutawale. Ungama dhambi zako, jiunganisha na Mungu na kumfukuza huyu. Na ili kazi zako unapozifanya uwe una nguvu kweli ya Mungu. Kwa hiyo ungama dhambi zako. Kingine basi cha kufanya, amua kuwa mtu wa maadili na jiwekee mikakati. Una udhaifu katika nini? Nini unataka uwe unakikuza, alafu ukifuatilia, pengine kila mwezi unajicheki, itakusaidia uwe mtu wa maadili. Wengine wanalalamika, mimi siolewi, mimi si. Wengine kila nikijaribu kuoa inashindikana. Mwingine alitoa swala ile jana jioni kwamba sasa kama mwenzangu simuone wa dini moja, kutana na binti mmoja. Unajua unapokwenda kukata tiketi kwenye basi, wewe uulizi siti hiyo nyingine atakaa nani? Si wewe unakata tu ya kwako. Kwa hiyo mimi nilikata ya kwangu ya dirishani, natoka Masasi na kwenda Dar es Salaam niende Moshi chuoni, wakati nasoma kule chuoni, lakini tayari nilikuwa baba. Kumbe asubuhi amewahi binti wa watu, mrembo wa watu, amekaa siti mwanzoni hapa aliyokata. Kwa hiyo nilipofika, nikamwambia dada, samahani, naomba nipite siti yangu ile. Kwa hiyo akanipisha nikakaa. Kwa hiyo kujua hapa mwenye siti hii nilijua asubuhi ile, sio nilipoenda kukata. Safari ikaanza, mimi nilikuwa nina magazeti. Napenda kusoma magazeti wakati huo. Basi soma magazeti kutoka Masasi mpaka maeneo hapa ya Nangurukuru. Tukateremka hapa chakula, chakula dakika 10, chakula hapa, tukateremka kupata chakula. Kaingia. Tunataka kuanza safari, yule dada akaniuliza, wewe mwandishi wa habari? Mimi nikawa ninashangaa, mimi namuhusu nini? Si? Au wewe mwanasheria, mbona kukunoga magazeti magazeti? Kumbe magazeti yamekuwa taabu, kero kwa mtu huyu. Sasa hii ya pili aliponiuliza, au wewe mwanasheria, au wewe mwanasheria, kwa kulinga wenyewe wa binti mna, au wewe mwanasheria. Sasa nikashangaa, mkono mmoja una pete mbili, yaani kidole kimoja na kidole kingine una pete mbili. Na mimi sasa ikabidi nimuulize, dada, samahani, mbona una pete mbili? Akaniambia, kwani wewe padre?
Akasema nijibu kwanza, wewe padre sio padre? Ah, bwana nijibu kwanza, mbona una pete mbili? Akasema hii moja najitayarisha kuolewa, hii nyingine najitayarisha kuachwa. Yaani maana yake anataka ndoa na tayari wakati anajitayarisha kuachika. Wewe huyu unategemea nini? Atakwenda kukaa kweli kwenye ndoa huko huyu? Ikitokea shida kidogo tu na amevaa pete hizo. Baadaye nikamwambia ndio mimi padre. Sasa ndio maana unaona unasoma soma, unauliza mambo ya pete ya ndoa na nini, nikakaa kimya. Hiyo kuna hali ya namna hiyo. Uwe na maamuzi thabiti, uamue ya kimalezi. Na hapo utazame una madosari gani, uyapangilie hayo, utarekebisha. Una maweza gani, uendelee kuyakuza hayo. Athara, tuseme faida ya kijana kuwa katika malezi au maadili. Moja, atakuwa ameunganika na Mungu, na pia hali hiyo ya malezi na maadili inamsaidia kama breki, inamsaidia kama breki. Mambo mengine atakapomvuta anasema kufika mahali nakuta anamrudisha nyuma, anamsaidia kuwa kama breki. Pia ni mtaji katika maisha. Maadili au malezi ni mtaji katika maisha. Wengi tunafikiri mtaji labda kupewa fedha au vitu fulani uanzishe shughuli, sio? Kumbe mtaji wa kwanza ni tabia yako, maadili yako, malezi yako. Unaweza kukuta mtu anapambana, anapata, lakini atakapokaa kupumzika, mpaka ila yote si. Kumbe angekuwa na maadili amejipangia, ingemsaidia. Alafu maadili pia yanachochea kuelekea mafanikio. Maadili au malezi yanachochea kuelekea mafanikio au maendeleo. Fursa, watu watakuona kama unayo maadili, sio? Hata wanaolalamika mimi siolewa kufanyeje, watu wanakuona, sio? Wanakuzumu, wanakuchabo, sio? Pale mimi nikienda kuoa itakuwaje? Mwingine kila mgeni anayefika kijiji hicho wa kwake lazima apite pite tu, si? Sasa hali hiyo atakuoa nani? Na vijana wa kiume nao hivyo hivyo, kama maadili ya kukaa sawa, fursa za kazi za maisha zinakuwa ngumu. Mwingine ataogopa hata kwa bwana, mimi hapa nina grocery hii, kuwa meneja hapa, nina duka ili endesha, anaogopa. Hata unapokwama una shida, mwingine kukusaidia, sio kukopesha, ana sita, lakini kweli una shida. Kumbe maadili ni mtaji. Aidha, kuishi kimaadili kuna ugumu. Kuishi kimaadili, kuwa na malezi mema kuna ugumu. Ugumu wa kwanza jamani, shetani yupo. Shetani yupo na ana nguvu. Kwa hiyo hapendi tufanikiwe kimwili wala kiroho. Kumbe kama tutafanya ile habari ya sala nini tusaidia kushinda hii kwamba shetani yupo. Nilianza kufuga mbuzi katoto paroko kijana kijana tu. Nilikwamua na maisha, ngoja nifuge mbuzi. Kanunua mbuzi 6 kutoka Newala, wale wanaouza mapacha wale. Sita kwamba wakizaa tu 12 watoto, sio? Basi kawa hivyo. Ikafika mahali huyu wa mwisho naye ana watoto, yule mlinzi akasema awafunge tu hapo jirani, wasiende machungani siku 2 wala usiku. Basi kawa hivyo. Mimi nikaendelea na shughuli zangu za uchungaji. Jioni ananiambia mchunga na yule mlinzi hawaoni wale mbuzi, mama na wale watoto wawili. Hivi imekuwaje? Ulizana ulizana, siku 3 hakuna kitu. Siku 4 wiki kabidi kutaarifu ofisi za kijiji kwamba hapa tunahisi tutakuwa tumeibiwa, ikawa hivyo. Paroko wa watu nikakazana kutangaza mimi nafaa kuungama, kumrudia Mungu, hii ni Kwaresma, sio? Ndio nipo kwenye kiti cha kitubio. Wameungama watu, akaja baba mmoja.
Kataja dhambi ya kwanza, ya pili, jamani hapo sitaji dhambi, isipokuwa mfano huu uelewe. Zio Father alisema dhambi za tafadhali. Dhambi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne akasema niliiba mbuzi. Mimi ufanyaje? Niliiba mbuzi. Sasa ili umuondolee dhambi na umpe malipizi dozi ya kutosha, si inabidi uulize pengine walikuwa wangapi? Kuuliza watatu. Kuuliza zaidi rangi yake, wote walikuwa wa kijivu. Mimi hawa hapa mbuzi wangu. Sasa fikiria umejikwamua kutoka Masasi mpaka Newala, umepambana na watu kule wa Makonde kule Chinga, wale rafiki zangu, umepata mbuzi, umerudi, umeanza, afu ndio hivyo. Sasa maana yake mimi natakiwa kumwakilisha Mungu kwenye kiti cha kitubio. Huyu hapa mkosefu, lakini kibinadamu huyu mwizi, mimi ndio mwenye mali kwenye kiti cha kitubio. Ingekuwa wewe ungefanya fanyaje kesi? Usingeshikana. Basi kwa kweli niliishiwa nguvu. Naishiwa hapa zamani. Niliishiwa nguvu. Basi ikabidi nisali kwanza Salamu Maria 5. Mama Bikira Maria niombee kwa Yesu. Kazi hii ngumu hapa. Basi nikagonga Salamu Maria 5, nikampa malipizi na baadaye kumuondolea dhambi. Na kuondolea dhambi zako zote pamoja na wizi wa mbuzi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nenda na amani. Akaondoka. Mkosefu akaondoka, sio mwizi, mkosefu akaondoka. Na mimi nikamshukuru Mungu. Mungu nakushukuru, mtihani ule ulikuwa kazi. Sasa fikiria shetani alivyoniletea mikisanga kwenye kiti cha kitubio, sio? Jamii yenyewe kama tunavyoona sasa hivi, jamii yenyewe ni ya ubinafsi, kujilimbikizia mali, habari ya kuwajibika hii haipo. Utandawazi na utandawizi ndio huo. Kwa hiyo mwisho mwishoni, bwana kijana mwenyewe uamue kujipanga. Na ukifanya hayo itakusaidia kwenye maisha yako ya kiroho, shughuli zako, yani michongo michongo yako, mahangaiko yako na mengineyo. Kuna mwenye swali nikaribishe.
Mapendo, mimi swali langu katika swala la maadili liko kwenye mavazi. Wakati tunakutana na changamoto, mfano labda tumeenda kutoa semina labda shuleni kwa wanafunzi au katika tu jamii hivi, labda tumekutana tukasema jamani, tukutane semina ya vijana, lakini vijana mchanganyiko kati ya Waislamu labda na Wakristo. Kwa hiyo tunapataga changamoto ya kuulizwa maswali kwenye mavazi, hasa katika sisi Waroma, kwamba mavazi tunayovaa, je, kanisa inaruhusu mavazi hayo? Mfano kwa watoto wa kike, suruali kuvaa kanisani na kwenye maeneo yanayohusu mambo ya dini. Alafu pia kwenye maadili mengine tunaulizwa katika minyoo ya kunyoa kichwani, hiyo kwa wote wote. Nayo tunakutana nayo changamoto kiasi kwamba tunashindwa jinsi ya kujibu. Kwa hiyo hilo sijui ni swali, kwa hiyo ningeomba Father labda utuelimishe kuhusu mavazi na hisi kwenye maadili.
Mavazi ni muhimu. Unajua namna unayovaa inaonyesha pia ulivyo, na unaweza kukosa kazi, unaweza kukosa fursa namna tu ulivyovaa. Pengine wewe haupo hivyo, lakini namna ulivyovaa. Na ndio chanzo ni utandawazi na utanda. Tunaowaona wale ndio tunafikiri mbona yule amevaa tena mzungu. Kwani wewe aliyokuambia wazungu hawapo mataila na wapo kule watu wenye akili timamu na tunaona wanavaa vizuri, si? Ila sisi hatuwaigi wale, tunawaiga hawa.
Mataila hao. Hili ndio tatizo. Sasa kwenye kanisa hata unyoaji upo unaelewa, yani inaeleweka tu huu hapa unyoaji wa stars. Hata mavazi hivyo hivyo yanaeleweka. Yako mavazi ya star. Hata kama ameamua kuvaa suruali basi iwe ina star, sio? Lakini suruali imebana, wako wanasema hii suruali au ngozi? Suruali transparent, yani ni kama neti, yani ipo kama neti. Sasa uvaaji namna hiyo au fupi mno, sio? Kiasi kwamba ikianguka simu kuokota pana shughuli, lazima muambie mtu alio niokotee suruali, sio? Lakini basi tunashukuru makanisa mengi sasa hivi wanajaribu kutangaza juu ya uvaaji. Na unajua tunapokwenda kanisani ni sehemu ya ibada, yaani tunakwenda mbele ya Mungu. Sisi tuna tatizo kwamba wanione wenzangu, lengo unakwenda wakuone wenzako, akuone Mungu. Kwa hiyo jiweke vizuri, jiweke na inaeleweka, yaani mavazi ya star, unyoaji inaeleweka, tusiende zaidi. Kijana mmoja alikuja kwangu baada ya kuvaa suruali wanasema chibano hizi za jeans za kufutika hizi, yaani ipo kama mwichi au miguu ya nyuma ya ng'ombe, unaona inavyofuata vile na suruali imefuata mwili hivi hivi, alafu ni ya tight mpira hivi. Fadha kwangu sehemu hizi zinaniumauma sana hizi. Nikamwambia, nikamtania, wewe umesikia mimi daktari? Mimi pale bwana wewe nani wewe unaletea habari hizo? Nenda hospitali, lakini nikamuelewa kwa sababu uvaaji wake ni kwa miaka mingi na nini. Zimebana mno, mwili haupumui. Hata ngozi, na baadaye imemletea shida hizo. Kwa hiyo kweli mavazi nayo ni shida. Mavazi nayo ni swali lingine. Swali lingine. Step sio shida. Wakati wa kuimba step sio shida. Mbele ya Mungu step zingine sio shida. Step zingine watu wamezicheza na tunaziona ili waweze kuuza ile kanda, na wamecheza nje, si pengine wamerekodi kwenye jengo, hawakurekodi kanisa. Sasa sisi tunataka step ile tukacheze kanisani, sio? Kwa hiyo lazima tutazame baadhi ya step fulani fulani, nayo ni hiyo. Sasa je, kwa mfano hapa mwingine ndo amechukua mavazi ya mtindo, tunafanyaje? Busara itumike, sio? Sheria inaanzia pale kwenda mbele, sio pale kurudi nyuma. Lakini basi kwa vyote atakuwa na nguo zingine nzuri, nafasi zingine basi ni wazi nguo zingine za kulalia uvae wakati wa kulala huko peke yako, sio? Sasa nguo za kulalia unatembea nazo barabarani, haiendi. Nguo za kwenda nazo pwani au nguo za kwenda nazo disco, tena disco lile la usiku, sio? Viatu au viatu sio sehemu ya mavazi inayoendana huko kanisani. Nisiwe kikwazo kwa wenzangu wala kwa Mungu, na mavazi yasinifanye nikakosa fursa. Mavazi yasinifanye nikakosa. Uvaaji mwingine ni wazi, hawezi kukuuliza mtu habari ya kukuoa, sio? Yaani hata ile I love you upati.
Mwanamke kuvaa suruali inaruhusiwa au hairuhusiwi? Na je, ni dhambi? Kwa sababu kwenye Biblia kuna mahali wameandika mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, lakini siku hizi tunaona kwamba imekuwa kawaida, lakini ni ajabu kumkuta mwanaume amevaa sketi na jamii na kuchukulia tofauti.
La mavazi amesema kwa mfano kuvaa hiyo, wakati sasa inaonekana ni mabadiliko pia nayo ni mashirika mbalimbali ya kazi ya sehemu zingine na hata kanisa lenyewe, lakini tu iwe yenye heshima ya star. Kipindi cha mimi kwenda Ujerumani, wakati hata wanawake kuendesha magari hakuwa na.
Upendo. Tulikuwa na swali moja hapa. Baba, tulikuwa tunauliza ukija mbele ya madhabahu hapa unapiga goti au unainamia? Maana yake ukienda makanisa mengine Ekaristi na msalaba tofautiana. Kwa hiyo tulitaka kujua utaratibu hapo, unainamia au una.
Asante sana kwa swali zuri. Zamani Tukifika hapa tunainama, tunapiga goti alafu tunainama kama sisi mabarafu, tunakwenda kubusu altari. Kuanzia nafikiri mwaka huu mwezi wa 3 yameletwa mabadiliko ya kiliturujia, na hata mimi bado yananichanganya. Huku nafikiri jimbo la Lindi limekomaa na badiliko hili kwamba ukifika kuinama kwanza alafu kupiga goti. Hapa pana msalaba na kuna Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo anaanza kwanza kuinamia msalaba alafu kupiga goti kwa ajili ya Ekaristi, heshima kwenye Ekaristi. Badiliko la sasa. Ingawa basi nalo majimbo mengine sisi tulifanyishwa semina hiyo. Ila tu basi unajua si wakati mwingine vichwa vigumu. Kwa hiyo tuliambiwa na mazoezi tulifanya. Kwa hiyo inatakiwa hivyo. Ila kwa mfano makanisa ya Vigangoni hayana Ekaristi Takatifu, sio? Hayana tabernakulo. Yale moja kwa moja ni swala tu la kuinama. Heshima iliyoko pale ni ya kuinama. Isipokuwa Ijumaa Kuu, sababu tunatoa heshima ya pekee kwa Yesu katika msalaba kama Mungu, tunapiga magoti. Ndio maana kuna ibada ile ya kuabudu kwa kubusu, kupiga goti na kubusu. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.